Jesus. Sasa yake imekwisha kwa leo.
Sio mwanako huyu.
Huyu si mwanangu.
Weye.
Unamuona?
We mchungaji, tushateketeza kirengeni kwetu. Sasa leo yako imeisha.
Ha, najua hautafanya kitu lolote. Mungu anabaki Mungu tu milele na milele. Ila leo we yako imekwisha.
We mwongo mchungaji, au nijue? Sasa ngoja nikumalize.
Mungu mwenye uwezo, Baba uliye hai, angalia kijana kama na huyu. Shusha moto, shusha ushindi, shusha uwezo. Baba Mungu, nahitaji moto ya kuteketeza. Shusha moto, shusha moto. Asante sana Bwana kwa kuwa uko mwema, kwa kunishindia vita makuu kama na hii, muwezo wa jina lako Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana. Sultani, Sultani, siogope, uje. Vita imekwisha. Bwana ametushindia. Siogope.
Mwanako ule.
Nashukuru sana mchungaji kwa kuya kuisha hayo matatizo mkijiji yetu. Maana hata mimi mwenyewe nilikuwa shindwa, sijue nitafanyeje. Wote walikuwa shanja kunigandamiza mimi tu ndo nimekuwa mchawi wa kuua wao wote hapa kijijini. Sasa mimi nashangaa. Mimi nitakuanzia wapi uhalifu na mimi mwenyewe sijawahi kuroga hata siku moja. Tangu utotoni sijawahi kuroga. Ilikuwa hivi mchungaji.
Swa?
Wakati nipo nyumbani maisha yangu yalikuwa ngumu sana. Maisha yangu yalikuwa magumu. Sikujua nianzie wapi na niishie wapi. Siku moja nikaombea mke wangu mimi naenda shambani. Nende nikaangalie huko kumitego na nipitie huko mashambani. Wakati nabeba mpanga wangu naondokea kuelekea porini, majanga ya kwanza ilinisababisha mimi nikwazike kiasi gani hadi kuamua, hadi kufikia mpaka kuamua maamuzi ambaye niliamua. Nikapitia kumtego ya kwanza. Kwa sababu nishapitisha karibia siku mbili. Hao ilikuwa shani yake hata hii niseme. Wakati nafika pale naenda kukuta kumtego pahali anikute hata nyama au basi hata nyoka ndio ingekamatika pale. Niende kuone muti. Mimi nashangaa. Mimi nategea hii njia niliona hapa ni ya nyama. Kweli nikaona na mkwato hapa nitapiga badala ya siku mbili. Lakini kwenda kuchungulia muti. Sasa nani ananitilia muti kumtego wangu? Tena mimi mwenyewe niliona kama hivi, asema pale naua wanangu wanakula leo. Nikajurumia maisha yangu. Wakati naendelea na safari, sijafika kwenye boma kule kwenda kuangalia, cha ajabu nikaona kitu moja kinajitokeza, sijui nini, sijui kitu gani, sijui kitu mwa fulani inanichomokea. Hata hali ya sura sikuiona, mimi nasikia sauti tu.
Yesu.
Anaambia Black Robo. Nikaitika kweli ni jina yangu. Nikaitika ndio. Mimi naitwa Wankuru. Wankuru? Wankuru ndo nani? Hata Mungu na yeye kule shapanga wa Wankuru huko. Haya, lakini nikashangaa. Hao kunapasha kwa malaika wengine Wankuru. Haya ndio. Nikaitika. Akaniambia masharti yangu yote kenye nafanya maishani mwangu, kila kenye nitafanya akiendeki. Anaambia kwa hata kunisaidia sasa. Anaambia nikuye na mke wangu. Nikakuja na mke wangu pale tena. Tukamuita tena, akachomoka. Kwanza alichomoka kinya tukione. Ananiambia ninyooshe mikono mbele. Nikanyoosha mikono yangu. Wakati niliponyoosha mikono yangu, nikaona kitu mwa kinaanguka hapa. Boom! Sijui msalaba. Nikasema kweli hii msalaba inashuka hapa. Huyu Mungu ndo ananipa hii maisha. Si niliona msalaba. Hii ina maana Yesu alikufa ngambo na ngambo.
Nani alikwambia musalaba wote ndo Mungu?
Mimi nilifikiri Mungu gisi Yesu alikufa kwa msalaba.
Oh, Yesu.
Nikaichukua.
Tunapoza.
Baada ya kuichukua mchungaji, nikaanza kushangaa, niambia kuna masharti.
Siyashangaa. Masharti tena? Mbona wanasemaga kwa Mungu hakuna masharti? Mbona huyu anaanza kunipa masharti? Haya, niyasikilize mke wangu, tuyasikilize. Tukayasikiliza, anasema hiyo kitu wewe ndio ukiache chumbani kwako. Wakati utaenda kuiacha huko chumbani kwako, wale watoto wako wote wawili, kuchukua hata mmoja anatokea kuingia kwenye ile chumba. Na wale watoto wawili ndio watakuwa wanawatumisha kwa sababu ya kusukuma hiyo mabombo kule ndani ya chumba kule, ili ule sijui sanamu sijui kitu gani kile kinyalintilia huku hivi ili kikulaki. Kila jioni wanangu wanatumbukiza mabombo. Kila jioni wanangu wanatumbukiza mabombo. Sasa siku moja naanza kubadilika kabisa. Maisha yangu yanaanza kubadilika. Nikasema kweli hii ni Mungu kweli hii. Ndio maana ananipa hii maisha. Nikasema basi nashukuru Mungu. Baada ya hapo wanangu walisoma vizuri, maisha yangu yakabadilika. Nikifungua boma hivi, acha hata madini hiyo ndo naanza kueneza. Hata sijawahi kueneza wala sijawahi kugusa ile makuta kiasi kile kwa mikono yangu mimi. Nikasema kweli Mungu ananiona. Kumbe mwenyewe najikongea moto juu ya kichwa changu.
Oh Yesu.
Naenda na mke wangu kwenda kubeba watu ili waende wasombe samaki huko porini. Cha ajabu nisikie tu sijui kitu gani kilinipitia pale kugeuka nyuma. Mke wangu saa ngapi alienda? Saa ngapi alipotea? Hata kwenye mtu anapoteaga kunaonekana hata alipita naye hapa kama kabemba, lakini sikuiona. Faster tu.
Mbona hukunipa mafasirio ile wakati nakuuliza?
Nitafasiriaje nyinyi mshaniona mimi mchawi?
Ndo kweli ulikuwa mchawi.
Si mnaona sasa ukweli yake eh?
Haya, ishililia, twende na habari.
Badala ya kurudi nyumbani, naenda kukuta sasa nyumba yangu yote ndio inateketea. Inaungua kabisa, mimi kwa macho yangu naona inaungua. Na wanakijiji waisha kufika kuangalia pale inaungua. Lakini cha ajabu naangalia nyumba yenyewe inaungua. Inaeneza hata saa 3, 4, 5 haiteketei. Nyumba gani? Inaungua kivipi sasa? Tangu siku hiyo mwanangu, mke wangu na ule mwingine mwanangu, nilikuwa watoto mbili na mke wangu, wote mpaka sasa sijawaona. Ndio majanga yalinitokea hilo mchungaji.
Okay, mchunge, shukuru Mungu.
Haya.
Mungu mwenye ushindi, asante sana Baba kwa kuwa uko mwema. Ulinipa ushindi na kuja kuokoa kijijini kama na hiki. Upewe sifa. Naomba Baba yangu, tokea sasa nimekuwa mtumishi na mchungaji wa ushindi wako. Baba, unipe nguvu. Baba, unipe uwezo kusudi shetani asingelipata nafasi kwa ajili ya maishani mwangu. Uniokoe sasa vile uliokoa Daniel katika pango la simba, na uokoe kijana kama na huyu mwenye imesababishwa na matokeo kama na hii. Baba, uniangalie na macho ya huruma. Baba, angalia kijana na ule na macho ya huruma, umushindie, umuvike uwezo na ushindi toka kwako, na apate kuwa na nguvu ya kukumbuka maneno toka kwako. Muwezo wa jina lako Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Amen.
Amen. Janga yeule kwa vitilia.
Bomu. Humu ndio mwenye bombe kwa tokea.
Kabisa kabisa.
Na pale mchawi iko na kutombokea leo.
One muti mwile muti.
Ukilima shamba haupati mazao.
Ndio.
Ukifunga
Kani upite kwe ngambo huku. Muyongee nyuma kule, muyongee nyuma.
bongo baba.
Wewe unampiga tena ndio yeye? Ya sionekane.
Preparation. Movie action.
We mwongo mchungaji. Haunijui eh? Shusete kete.
Tunarudilia masambo.
Miteko.
Tunarudilia masaa.
Ila tu kusukuma bwe sumbu chini.
Jua kwa ushindi wako hapa chini ya jua hakuna leni ala.
Hebu subiri kwanza mchungaji. Hivi hii muti yote ndio inasababisha majanga yote hapa kijijini?
Stop.
Ndio uniokoe sababu ile uliokoa Noa
Twende, twende tu.
katika
Twende.
uliokoa Noa hata
Preparation. Movie action.
Mungu mwenye uwezo. Leo wandugu.
Mungu mwenye uwezo.
Hata.